Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ahbab rasulillah, marhaban bikum fi hadhihi almajalis. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo biidhnillahi taala katika silsila za darasa zetu tutaelezana sura miongoni mwa sura za Qur'ani ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia nazo. Na sura hizi zina maajabu makubwa na zina mambo mazito na zina miujiza mikubwa sana kwa wale wenye ibra na watu wenye akili. Jana tulifikia katika Suratul Quraish, tukaona maajabu ambayo yanapatikana katika Suratul Quraish. Lakini leo biidhnillahi taala tutaingia katika Suratul Fil. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Hii ndio sura ambayo leo tutaingia na tutaelezana nayo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusiana na swala zima la Suratul Fil, anasema man qara'aha fi saffil qitali inhazama as-saff athani, rawahu al-Bukhari. Mtume anasema man qara'aha, yeyote atakayesoma hii Suratul Fil fi saffil qital, katika safu za kwenye vita, basi inhazama safu thani, ataishinda mpaka safu ya pili. Mupo katika vita, mnapigana vita baina ya Waislamu na makafiri au vita vya aina vyovyote vile unavyovijua wewe, mkiwa mmepanga safu hivi, wewe Muislamu una safu yako ya Kiislamu na yule kule asiyekuwa Muislamu pia na safu yake isiyokuwa ya Kiislamu. Sasa sisi Waislamu, utakapokuwa unasoma hii Suratul Fil hali ya kuwa mmepanga safu Waislamu na makafiri, au mnapigana vita baina ya Waislamu na makafiri, ukadumu kuisoma Suratul Fil mara moja tu kwa wakati huo, basi mpaka safu ya pili ya makafiri utaishinda kupitia hii Suratul Fil. Unaweza ukashinda kupitia akili yako, lakini bila shaka wanadamu hatuwezi kufanya kitu kwa akili zetu mpaka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ukisoma Suratul Fil katika vita baina ya Waislamu na makafiri, basi mpaka safu za nyuma utazishinda kupitia hii Suratul Fil. Uisome pale ambapo vita vinataka vianze. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu tutashinda katika vita hivyo kupitia Suratul Fil. Lakini pia katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema waman qara'aha fi wajhi al-aduwi khadhalahu Allah. Anasema na mtu yoyote atakayesoma hii Suratul Fil mbele ya adui yake, adui yako yuko mbele, mnataka mnaonana uso kwa uso, halafu wewe ukasoma Suratul Fil mbele ya adui yako, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuangamiza adui yule kupitia Suratul Fil. Adui yako uko naye mbele, ima umdhuru wewe au yeye akudhuru wewe. Lakini ukitaka kujihami na ukitaka kwamba Allah akujalie ushindi, adui yako mshinde, basi pale pale mbele ya adui yako soma Suratul Fil mara moja tu, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, mara moja tu, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utamshinda adui yako, na Mwenyezi Mungu atakujalia nguvu na afya kubwa, utapambana na adui yako bila woga, bila wasiwasi wote, bila ya kumwogopa mtu yote isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo maajabu ya Suratul Fil Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Sura hii inaangamiza kila kitu. Adui yako ataangamia kupitia Suratul Fil, hasidi yako ataangamia kupitia Suratul Fil, mbaya wako utamwangamiza kupitia Suratul Fil. Lakini sharti uisome ukiwa na yaqini na ukiwa na ikhlas kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa na nia safi na iman na yaqini, ukiamini kweli kweli Qur'an, basi hayo yote utayaona mbele yako. Inshallah tukutane katika part nyingine. Usisahau kusubscribe, usisahau kufuatilia darsa hizi ili uwe ni mtu mwenye kupata faida nyingi sana ambazo zinakuja mbele yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.